Hujambo wewe mtazamaji wa Geita TV. Leo tumetembelea kijiji cha Bulengahasi kilichopo Buselesele wilayani Chato mkoani Geita kujionea changamoto zinazowakabili wakulima wa kijiji hiki. Karibu katika kipindi cha maendeleo ya kilimo na ufugaji. Fuatane nami katika kipindi hiki cha maendeleo ya kilimo na ufugaji. Mimi naitwa Casimirian Mbasa. Karibuni tuwe sote.
Shughuli ya kilimo inanifurahisha kwa kitu kimoja, maana inanisaidia maisha yangu kwa vitu vidogo vidogo nyumbani, matumizi na vitu vingine kunisaidia, maana hamna kazi nyingine ya kufanya.
Naona umetengeneza matuta, umeyapanga panga. Hii ni design gani unaifanya hii?
Hii inaweza design ya kuweka bustani ya mchicha.
Kwa hiyo kilimo ni mkombozi kwako, na unakizungumziaje kilimo?
Kilimo kwangu mimi kinanisaidia sana, ni mkombozi sana kwangu.
Unatoa wito gani kwa vijana wengine ambao wanataka kujihusisha na kilimo? Wafanyeje? Waingie kwa mguu mmoja au waingie kabisa kabisa miguu yote?
Vijana wenzangu ambao wanataka kushiriki kwenye nani ya kilimo, nilikuwa naomba waingie yani kwa nguvu zote.
Nafikiri kilimo kina mafanikio gani mpaka sasa? Wewe kimekupatia mafanikio yapi?
Kilimo kina mafanikio kwa kitu kimoja, maana nilikuwa napanga ya matuta haya natengeneza hivi, nikilima kama nikishaivisha napata nani ya kunisaidia na balance. Sasa hivi nimeshapata na sehemu ya kuishi kumchongomani kwa sehemu kwa kwangu.
Kilimo cha mahindi kinahitaji mvua kama umwagiliaji sasa. Halafu pili, kinahitaji madawa ya kunyunyizia kwa ajili ya kuua wadudu.
Na kilimo cha sasa kinakabiliwa na changamoto gani ili kufikia mpaka kuvuna?
Kilimo cha sasa kinakabiliwa na changamoto ya dawa, maana wadudu wanatusumbua sana katika kilimo chetu.
Kilimo kina faida gani?
Mimi napenda kuambia hata wenzangu, watu wote walio popote pale walipo, kilimo ndio nguzo ya maendeleo yetu. Na mimi katika kilimo ndio maana unaniona mpaka sasa hivi siwezi kukisahau, kwa sababu tangu karne za mababu na mababu walikuwa wanaishi kwa ajili ya kilimo.
Changamoto ambayo inawakabili nyinyi wakazi wa hapa Bulengahasi hususan kwenye swala la kilimo cha mahindi.
Swala cha kilimo cha mahindi kwa kweli kuna wadudu fulani wanashambulia mahindi. Hasa wadudu tumejaribu kununua dawa ya kuwapulizia, lakini inaonekana dawa hii hata haisaidii. Maana yake mahindi kama unavyoona yanaoza, wakati mwingine yani yanadondoka chini kabisa, yani wanakata wale wadudu.
Kutokana na adha hiyo, labda pengine mmeweza kupaza sauti kwenda kwa maafisa kilimo kwa ajili ya kupata ushauri nini mfanye.
Kwa kwetu kwa tunahitaji msaada wa serikali, watusaidie kama wanaweza kagundua dawa ambayo inaweza kawaua wadudu wanaoasili mahindi, na sio mahindi tu yanayoathirika, hata maharage. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kama itapatikana dawa ambayo inaweza kawaua.
Tuambie, kilimo cha nyanya kinahitaji nini?
Kilimo cha nyanya kinahitaji, kuna vitu vingi sana vinavyohitajika. Inatakiwa uandae shamba, uandae mbolea, pia uwe na mbegu bora, ndio vinavyohitajika.
Hivi sasa tupo kwenye shamba lako, tumeona umechomeka miti. Hii miti inasaidia nini kwenye huu mche wa nyanya?
Hii miti inasaidia nyanya isilale chini. Huu ni wakati wa mvua, na nyanya ikilala chini ina maanake yale matunda yanaoza.
Na hii mbegu inaitwaje?
Hii mbegu inaitwa Kipato.
Kipato. Kwa nini kipato?
Na mimi nilimuona bwana mmoja tu ameilima akaniambia hii mbegu inaitwa Kipato inazaa sana, kwa hiyo na mimi nikaenda dukani kuinunua.
Ala, pengine sasa imekupatia kipato kikubwa na kupanua wigo wa uchumi katika familia yako. Hii kweli?
Hapana, haijaniletea kipato zaidi kutokana tu na jinsi inavyohitaji magonjwa na magonjwa mengi sana, na inahitaji mbolea ya kutosha, na mbolea sasa haipatikani tena.
Na mpaka kufikia sasa naona miche yako imebeba matunda. Ni muda gani sasa imechukua mpaka kufikia hatua hii?
Imechukua miezi 3.
Na ni changamoto gani ambazo zimekukumba wakati bado hazijaweka watoto?
Changamoto ni madawa. Unapoenda dukani kununua dawa, sisi wakulima hatujui kwamba utumie dawa gani kwa wakati gani. Unapoenda kununua dukani unamwambia mmea wangu umefikia umri huu, anakupa dawa, kumbe na yeye anayeuza dawa na yeye hana uzoefu, anauza tu ili mradi auze tu kitu kimtokee dukani. Unakuja kupulizia kwenye zao lako, bado tu linashambuliwa hata halibadiliki.
Na pengine sasa kilimo hiki kimekukuzia kipato kwa kiasi gani?
Kilimo hiki kimenisaidia kulingana na mahitaji ya familia yangu, najipatia mahitaji kidogo kidogo, hivyo hivyo maisha yanaenda.
Na una muda gani sasa unafanya kilimo hiki?
Nina muda wa mwaka mmoja.
Mafanikio ni yapi ambayo umeyafikia kwa muda wa mwaka huo?
Mafanikio nimejenga, nipo kwangu kwa kutokana na hiki kilimo, japo sijaanza kusomesha watoto, nina mke wangu na watoto wawili. Tunaishi vizuri tu.
Labda pengine umewahi kuwafuata wataalamu kwa ajili ya kupata ushauri?
Sijawafata.
Kwa nini hujafanya hivyo? Elimu haipo hiyo.
Ukimfata mara tena anakwambia niko busy na kazi, siwezi kutembea mpaka kule shambani. Unaamua ukomae tu wewe mwenyewe.
Sasa wanakutazama katika Geita TV, unawaambia nini hao wenye dhamana ya kuweza kuhakikisha kwamba nyinyi wakulima mnapata faida kutokana na shughuli mlizozifanya?
Mimi nawaambia tu wajaribu kututembelea, sio wajaribu, wajikite katika kututembelea katika mashamba na watutazame na sisi changamoto zetu, na pia wasikae tu maofisini, manake tunahangaika sana.
Naam, hujambo wewe mtazamaji wa Geita TV, unaendelea kutufuatilia katika kipindi cha maendeleo ya kilimo na ufugaji. Hadi kufikia hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi hiki. Tumetembelea wakulima waliopo kijiji cha Bulyanhasi na tumejionea changamoto zinazowakabili, hususan kilimo cha mahindi na kilimo cha nyanya. Tumeona wao wameelezea kilio chao na kusema kwamba dawa zingine wanazopatiwa, watu wanaouza dawa hizo hawana elimu ya kutosha, hivyo hawawaelimishi kuhusiana na matumizi. Mahindi pia yanashambuliwa na wadudu, hivyo wanaomba serikali itie nia kupitia wataalamu wao ili waweze kusonga mbele na maendeleo ya kilimo katika nchi yetu. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Kasimilian Mbasa. Kwaherini.